Njia hii ni sawa. Bwana atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi za siri. Mwambie jirani yako siri. Siri wanasema ni ya mtu mmoja, si ndio? Ila Mungu anaiweka wazi, wanajua wengi, inakuwa sio siri tena. Hivyo Mungu akusaidie, Mungu akusaidie ili uweze kuziepuka dhambi za siri na akupe kushinda, maana dhambi za siri zinaleta maanguko, dhambi za siri zinaharibu mahusiano yako wewe na Mungu. Na usijidanganye, hizo dhambi za siri Mungu anaona. Bwana asifiwe. Ninaenda mbio kidogo kwa sababu ya muda, lakini tutajifunza jambo hapa. Ninaomba tuangalie pia kile kitabu cha Zaburi, ile sura ya 90 ule mstari wa 8. Zaburi 90 ule mstari wa 8.
Zaburi 90 mstari wa 8. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako.
Bwana asifiwe. Tuna Zaburi anasema, umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Kwa maneno haya tu ya kwamba hakuna linalositirika mbele za Mungu. Liwe lile unalofanya usiku wa manane, liwe lile unalofanya mchana kweupe, liwe lile unalofanya kwenye mkoa mwingine, mbele za Mungu liko wazi. Bwana atusaidie. Kikubwa ni kuacha dhambi za siri. Kikubwa ni kuacha dhambi za siri na kuyatenda yale yaliyo mausia ya Mungu, maana yeye Mungu anauangalia moyo ulio sahihi, anauangalia moyo unaoenenda sawasawa na makusudi yake. Na ndio maana alipoona kwa Daudi, somo letu la utangulizi, alipoyaona yale makosa aliyoyafanya, akamtuma mjumbe kwake. Lengo la kumtuma mjumbe ni kumwambia kosa lake. Lengo la kumtuma mjumbe ni kumwambia umekosea. Ni kwamba asingemtumia mjumbe, Daudi angeweza akafanya tena na kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine, kwa sababu hajaona kama ni kosa. Yeye aliona kwa sababu lipo kwenye mamlaka yake, ana uwezo wa kulifanya. Bwana asifiwe. Ni ukweli ni kwamba yako mambo mengi ambayo yanatendeka kwenye ulimwengu wa leo ambayo kwako wewe ndio una ruhusa ya kutenda au kufanya na maamuzi unayo. Ukiamua sasa hivi kwenda stendi ni maamuzi, wewe unaweza ukaamua. Swali ni nini unaenda kufanya? Hicho unachoenda kukifanya Mungu anakipima. Bwana asifiwe. Unaweza ukatoka hapo unasafiri kwa lengo la kufanya uharibifu, kwa sababu yako makosa mengi ambayo yanatendeka si kwa bahati mbaya, lazima yana mipango. Mtu anapopanga kutoka nyumbani kwake na kwenda gesti na mwanaume aidha na mwanamke, hilo jambo sio la bahati mbaya, ni jambo ambalo amedhamiria ndani, ni jambo ambalo amelipanga kabisa, akiwa anajua leo ninaenda kufanya hivi na hivi. Bwana asifiwe. Sasa siri ni nini? Siri ni kile kitu anachokificha kwetu, akiwa anadhani haonekani. Hata kama ni gesti anaingia, wanaingia kwa shifti, hawaendi wakishikana mikono, kwa sababu wanajua wataonekana na haitakuwa ni siri. Kwa hiyo wanaingia kwa mipango ya kupangana. Anamwambia wewe ingia, chukua chumba, alafu utanitesti. Bwana tusaidie. Acha dhambi za siri.
Acha dhambi za siri, zaliwa upya, zaliwa mara ya pili kwa Roho, ili aweze kukusaidia kushinda, ili akuvushe pale unapoelemewa, pale unapotaka kuzitegemea fahamu zako. Yeye Bwana awe mwalimu kwako, yeye Bwana akuinue na kukuvusha na kukupeleka panapo nafasi. Bwana asifiwe. Mambo yote tunayotenda tunaona yako mbele za Mungu. Mungu anayaona. Wewe kijana, Mungu anakuona. Wewe baba, Mungu anakuona. Wewe mama, Mungu anakuona. Kuingia kanisani ni jambo moja, ila kumwishi Mungu ni jambo lingine. Unaweza ukawa umeingia kanisani ni kweli, lakini kuna mambo unatenda nje ya kanisa ambayo hayampendezi Mungu. Bwana asifiwe. Inawezekana usiku unatembea na mbwa, lakini kanisani unakuja. Ni jambo jema kuja kanisani, lakini ni nini unatenda? Bwana atusaidie tuweze kuziacha dhambi za siri, tutende sawasawa na makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tukitambua ya kwamba mambo yote tunayoyafanya yako dhahiri mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Na hata tunapofanya maamuzi, tufanye maamuzi tukiwa tunajihoji. Usifanye tu maamuzi kwa sababu yamekuja kwako, kwa sababu una nafasi ya kuyaamua. Pia ujihoji. Bwana asifiwe. Daudi alikosa nafasi ya kujihoji ya kwamba na yeye anaweza akaingia kwenye hatia. Hapana, yeye alikuwa ni juu ya yote. Akatafakari kwa akili yake kila anachomwambia Nathani, akasema huyu bwana amefanya mambo mabaya sana. Kitendo cha kumchukulia huyu ambaye ana, kwa nini asingechukua kwake? Maana anacho. Bwana asifiwe. Akujua kama ni yeye. Bwana asifiwe. Mimi na wewe tujihoji, ni mambo mangapi tunayatolea shutuma na kusema lile liko vile na lile liko vile, ili hali kwamba tuko tunayatenda. Sema tu ni kwa sababu la kwako halijajulikana, lakini mbele za Mungu linajulikana. Mwambie Mungu asubuhi ya leo akusamehe. Mwambie leo asubuhi ya leo, mwambie Mungu, ninatubu, nimetambua ya kwamba kuna njia niliiendea sio sawa. Njia hii niliiendea katika giza ambayo wewe unaona. Bwana asifiwe. Wenzangu ninaoshiriki nao hawajui, mke wangu, mume wangu hajui, lakini ninapokwenda kazini yako mambo ninayofanya wewe hujui, lakini Mungu anajua. Umwambie Bwana wa majeshi ya kwamba asubuhi ya leo nimetambua iko njia yamkini nimekutenda dhambi, iko njia ambayo nimetembea kwayo kwako sio sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi, ukisoma hiyo habari vizuri, Daudi alifanya toba kubwa sana, lakini haikumsaidia mtoto aliyemtafuta kwa njia ile kupona. Yule mtoto aliyemtafuta kwa njia ile alikufa. Bwana atusaidie, akusaidie wewe na mimi, tuache dhambi za siri, tuache dhambi za siri, tuzaliwe mara ya pili. Haleluya, haleluya. Hebu tuendelee mbele kidogo. Bwana asifiwe. Dhambi za siri. Ninaomba tusome tena Zaburi ile ya 44 ule mstari wa 20 na wa 21.
Zaburi ya 44 mstari wa 20 na 21. Ikiwa Azijuaye siri za moyo.
Bwana asifiwe. Mwandishi wa kitabu hichi anayezungumza mambo mazito kidogo. Kitabu kimeandikwa na Wakorali. Ndio wasomaji wa Biblia mnayafahamu mambo kadha wa kadha. Hawa walipokuwa wanaandika tungo hizi waliona kwa habari ya mambo mengi ambayo Bwana amewatendea na mambo mengi ambayo Bwana amewatenda. Maana kuna namna ya kutendewa na namna ya kutendwa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa kwenye njia nzuri, wamezipata historia za wazazi wao, wamepata historia za mababa na mababu ya kwamba walitembea na Mungu kwa namna hii na kwa namna hii, na Mungu aliwatendea mambo kadha wa kadha. Wakaziangalia zile historia, wakaangalia yale mambo makuu ambayo Mungu ametenda kwao, afu wakaangalia, mbona kuna mahali Bwana anatufanyia hivi. Bwana asifiwe. Hapa walikuwa wanazizungumzia habari za kuchuja ile adhabu au zile adhabu ambazo waliziona ya kwamba wanatendewa. Ni kwa nini wanazipata adhabu? Wakatafakari, wakapata jibu ambalo limezungumza hapa, naomba nisomee tena. Wakapata jibu.
Zaburi ya 44 mstari wa 20 na 21. Ikiwa tumelisahau jina la Mungu wetu au kumnyoshea Mungu mgeni mikono yetu, je, Mungu hatalichunguza neno hilo? Maana ndiye azijuaye siri za moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna neno kulisahau, kwa maana kwamba kuna kutembea ambapo unaweza ukatembea ukiwa na Mungu halisi, ukafika mahali ukamweka kando, au ukasahau habari zake, ukaanza kufanya mambo mengine yasiyofaa. Maana yake ni kumweka Mungu kando kwa ajili ya kukitafuta kile unachoona kinafaa. Hapo Biblia inatuambia ya kwamba je, ni swali, Mungu hatochunguza hayo? Maana yeye ndiye anayejua nini kilicho ndani ya moyo wa nani? Wa mwanadamu. Anajua kutafsiri kwako unatafsiri nini. Hapo ulipokaa unawaza nini? Ukiwa nyumbani unawaza nini? Unafikiri nini kwa habari ya kutenda? Bwana asifiwe. Hata kama iko dhamira ya kuua, yeye Bwana anajua ya kwamba umelialifu neno lake, umeanza kufikiri habari za kuacha habari zake, unaanza kufikiri habari zako. Yeye Bwana anajua. Wakorali wakauliza hilo swali ya kwamba je, Bwana ataacha kuchunguza? Bwana asifiwe. Acha dhambi za siri mpendwa, acha dhambi za siri mpendwa, uzaliwe mara ya pili. Haleluya! Maana Bwana anachunguza, Bwana anayaangalia yale tunayoyaishi. Bwana anaangalia mioyo yetu inafikiri nini na inataka kutenda nini. Haijalishi umevaa vizuri namna gani, haijalishi umejipamba kwa kiasi gani, lakini ndani ya moyo Bwana wa majeshi anajua. Haleluya! Unaweza ukatoka umetokelezea vizuri, lakini safari yako sio njema. Bwana anajua, anajua safari yako inaelekea wapi. Ndio maana anauliza, Bwana atuchunguza? Akaongeza neno jingine ya kwamba kama utakuwa umewainulia miungu wengine mikono ukasarenda kwao, ina maana Bwana atanyamaza. Bwana hawezi kunyamaza. Haleluya! Bwana aliwachunguza akiwa anakuangalia ni nini unafanya. Jana ulipiga magoti kwa mizimu ukaanza kuweka maziwa chini, lakini kanisani unakuja. Bwana anajua, anachunguza, anasema huyu ameinua mikono kwa Mungu mwingine, ameinua mikono kwa Baali, ameniacha mimi. Hilo Bwana anajua. Bwana asifiwe. Hakuna siri iliyofichika mbele za Mungu. Lolote unalofanya chini ya jua, Bwana wa majeshi anajua, anauhitaji moyo wako utambue ya kwamba anayajua yote. Bwana asifiwe. Na anahitaji moyo wenye kunyenyekea unaosema, Bwana, hapa nimekosea, ninatubu mbele zako kwa haya niliyoyatenda kwa siri, ninakuomba unipe neema ya kuyashinda haya ambayo nimeyatenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo. Hebu tusome kile kitabu cha Matendo 5:1-2. Ninamalizia, wala usiogope, usianze kuangalia muda. Leo ni siku ya Bwana, nitoe kwa Mfalme Yesu kwa ajili ya kusikia kutoka kwake.
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia habari ya Anania na Safira. Ninajua historia hii mnaijua vizuri, mnaijua vizuri. Inahusiana na Anania na Safira, ni mtu na mume wake. Bwana asifiwe. Ni mtu mume na mtu mke. Nyakati zile tunajua ya kwamba kulikuwa na aina fulani ambayo watu walikuwa wanamtumikia Mungu kwayo. Walikuwa wameweka vitu vyote shirika, wanakusanyika kama tulivyokusanyika, wanafanya mambo yao, wanakubaliana, watu wanatoa vitu vyao kwa ajili ya maendeleo ya kuendelea kuishi kwao. Bwana asifiwe. Leo unauza shamba lako, unaleta hela, sisi tunaendelea. Kesho unafanya hiki, unaleta, tunaendelea. Bwana asifiwe. Ili likawakuta Anania na Safira ya kwamba walitoa sehemu yao ya kiwanja, ya kwamba sehemu hii tumeitoa kwa ajili ya kusanyiko letu, kwa ajili ya mambo yale tuliyokubaliana. Bwana asifiwe. Walipofikiri na mke wake baada ya kuuza sehemu ile, wakafanya jambo moja la siri, wakaiba hapo kitu kidogo wakaficha. Bwana asifiwe. Alafu kile kilichobaki wakakileta kwa Bwana, wakakileta mbele ya mitume ili kiweze kuendelea kuitenda kazi ile iliyokusudiwa kutenda. Dhambi za siri, dhambi za siri, acha dhambi za siri mpendwa, acha dhambi za siri. Mungu adanganywi, Mungu adanganywi. Walichokutana nacho hawa ndugu wawili kilikuwa ni kibaya mno. Haipaswi kinikute mimi na wewe, inapaswa mimi na wewe tusaleme kwa Bwana wa majeshi, tumwambie tumekukosea kwa mengi. Kuna namna tumeihalifu njia yako, kuna namna tumeyafanya mambo yasiyofaa mbele zako, na tumetambua ya kwamba ni makosa yanayoweza kuharibu mahusiano yangu mimi na wewe, yanayoweza kuharibu mahusiano yetu na Mungu. Hivyo Bwana, tunaomba msaada wako, tunaomba rehema, tunaomba masamaha yatokayo kwako, ili tuweze kusaidika na kuvuka. Bwana tusaidie. Huyo wa kwanza aliyetangulia alichokutana nacho ni kuambia hawezi kumdanganya Roho Mtakatifu, na akaanguka, akafanyaje? Akafa. Dhambi za siri zinaua.
Roho hata na mwili kabisa. Bwana asifiwe. Hao walikufa kiroho mpaka na mwili kabisa. Wewe na mimi hatupasa tuache dhambi za siri, maana dhambi za siri zinaua. Dhambi za siri zinaweza zikakutoa.